Kwa sababu Busia ndiyo msingi ya chama chetu ya ODM. Ukienda kwa usajili ya members ya ODM, Busia ni number 1. Na ukienda kwa kura ile Raila alipata hapa Busia ndio ilishinda kaunti zote za Kenya. Hapo pia Busia ilikuwa number 1. Na vile Gavana Otuoma amesema, mkutano ya mwisho ya Raila kabla hajaenda mbinguni ilikuwa ni hapa hapa Busia, mkutano ya hadhara ya kuzindua 20 years of ODM. Hata mimi nilikuwako kwa hiyo mkutano. Na kwa hivyo sisi kwa Central Committee yetu ambayo ilikuwa Kilifi, tuliamua ya kwanza ya kwamba chama mkutano yetu ya kwanza baada ya hiyo Central Committee meeting itakuwa na delegates, itakuwa ni hapa hapa tena Busia. Na hiyo sio by mistake, Busia deserves it because of what Busia has done to the party. So mimi ninawashukuru sana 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 nyinyi ambayo nawakilisha kaunti ya Busia. Na kwa hivyo leo mimi nimekuja hapa kutangaza ya kwamba baba yetu ambaye ndiyo mwanzilishi wa chama chetu Raila Amolo Odinga ameenda. Na vile ameenda, alituacha akishajenga serikali kubwa ambayo inaitwa ODM. Serikali ikishajengwa, serikali ambayo iko na mzizi mpaka kwa grassroots, mpaka kwa nini polling station, haiwezi kuanguka kwa sababu driver yake na mwanzilishi yake ameenda. Nyinyi bado mko na mmenipatia mamlaka ya kukaa kwa hiyo driver seat. Mimi nitaendelea na sitaogopa. As long as I have the support of the grassroots, and I have come here to ask for that support from the grassroots, starting with my county of Busia. Nyinyi watu wa Busia, delegates wa Busia, mtanipatia support? Nione kwa asante, asante. Basi mkinipatia support, mimi sitaogopa, nitaendelea mbele na nitaendelea bila uoga yoyote, na tutaendelea kama chama. Tutafuata sheria yote ya chama. We shall obey all the rules of the party. But we are not going to be distracted by side shows. We are not going to be distracted by side shows. Wale ambayo wanafanya side shows huko na huko, mimi ninawaomba warudi kwa chama, warudi kwa mainstream, warudi kwa wananchi. Mimi sitaki kutaja jina la mtu, hawa wote ni watu wetu. Na mimi ninawaomba warudi kwa chama, tukae pamoja, tuendelee. Sasa usajili ya voters imeanza, usajili ya ID imeanza, na mimi ningewaomba nyinyi wote viongozi wa chama kwa grassroots pale nyinyi mmetoka, muhakikishe ya kwamba kila mtu amepata ID card akishafika mwaka wa 18 years, na kila mmoja wao apate voters card, na akishapata voters card kila mmoja wao asajiliwa Kama memba ya ODM. Kwa hivyo that is the only way ODM is going to be strong. And if ODM is strong, we are going to negotiate with the others from a position of strength. Hatutakuwa na uoga. Ikiwa wananchi wetu wako nyuma yetu, sisi tutaongea na nguvu. Nyinyi vile mnajua, tuliingia kwa hii serikali kwa dirisha, kwa sababu serikali ilikuwa karibu kuanguka kidogo, lakini Raila aliona kwa roho yake mchungu, ile nini, very very kind heart of his, akaona nchi yetu haiwezi kwenda njia ya Somalia, ili njia ya Sudan, ili njia ya nchi zingine. Raila akasema tuingie hii broad based arrangement, na hii chama, hii serikali hatukuipigia kura. Hii serikali sisi hatukuipigia kura. Kwa hivyo tuko kwa broad based ambaye ni loose kidogo, lakini tukiendelea mbele tutaongea na hawa na watu wengine from a point of strength. Na nyinyi mkinipatia hiyo idhini, nitahakikisha ya kwamba we get the best as the biggest party in the country. Our country, our party is the biggest party in the country, and we cannot be given peanuts. We must get our fair share. What our people have not been getting, they will now be able to get. And we are going to work hard. Kwa mwisho, ninawahakikishia ya kwamba ile team ambayo itafanya negotiation itakuwa a very sharp team na ita include hata nyinyi hapa, mtanipatia watu wa kutusaidia na tutafanya a very, very tough negotiation. That is all I want to say. Na wananchi wa hapa, mimi tena nimefurahi for the support you are giving us as a party, na asante sana. Wacha viongozi wengine pia waongee. Asante, asanteni sana. Thank you very much.
Asante sana party leader. Tusimame tumpigie makofi party leader wetu. Peperusha bendera tafadhali. Shangwe, nderemo kwa party leader wetu kwa yale maongezi ambayo ametupea siku ya leo. DJ, weka muziki party leader anapoketi.
Iyalama papa kirore kone kituro.